Muziki wa singeli sasa hivi vijana wengi sana wamekuwa wakituonyesha vipaji vyao kwa namna ambavyo sasa hivi muziki wa singeli unapewa nafasi na unata generation ya singeli inazidi kukua, kwa maana ya tunaona vijana wapya umri wao mdogo mdogo, makinda kidogo, lakini ndio hivyo wana uwezo mkubwa sana. Nilikuwa napita pita katika pita pita zangu huko mtandaoni nikakutana na kijana wa Badiloso anaitwa Form 7. Nikasema oh, okay. Sasa kuna clip nimeiona ambayo wako kwa Asma Jamida, Mama Outlander, nikasema okay. Au Asma ndo anatoa hela za kijana ili azidi kwenda town, maana Outlander haina hata miezi miwili ujue. Kijana kapewa anazungukia kwenye interview kweli kweli. Anyways, karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry. Of course, niko hapa na Form 7. Nataka tupige naye story, atupe kidogo hints za maisha yake, alipotoka, alipo sasa hivi, anakotazamia kwenda na kwa nini Form 7. Hivi kweli kuna mtu anabeba mimba miezi 9 anazaa mtoto anamuita Form 7? I just want to know jina lake halisi, tujue tu historia yake. Ni mtoto mdogo, ana umri gani? Mipango yake ikoje? Tuone akili yake kweli amejiinvest kwenye muziki. Karibu sana bana, mimi nataka tujue mengi kutoka kwa Form 7.
Yeah, I'm good.
You good? Uko sawa?
Yeah.
Mbona unaongea vizuri tena sasa hivi umeanza kushusha sauti? Unaogopa?
Hamna, siogopi, nipo poa.
Uko poa?
Yeah.
Umepoa?
Yeah.
Hizo nywele zina muda gani?
Hizi nywele hazina muda sana, hata mwaka hazina, miezi kadhaa tu.
Hazina?
Yeah.
Bana, hiyo fashion unakuja kama Daxi unakataa, unakuja kama wengine wanasema Kontawa unakataa, unakuja yani fashion fulani hivi.
Yeah. Yeah.
Umependeza sana bana, umekaa kisanii.
Asante. Asante sana.
Jina lako halisi ndo hilo hilo Form 7?
Hapana, jina langu halisi naitwa Ali Osman Masanja.
Ali. Bwana Ali.
Yeah.
Kama Alikiba ila ni Ali Masanja.
Ali, yeah.
Form 7 imetokana na nini?
Form 7 ni jina ambalo nilipewa. Yeah.
Ina maana gani?
Form 7 yani maana yake Form 7 ni uwezo, yani uwezo nilokuwa nao.
Ndio ulipewa kwenye mashindano?
Zaidi ya hapana. Ni kule sehemu ambapo nilikuwa naishi na nilipokulia,
Chanika moja.
Chanika. Yeah.
Kwa hiyo hapo Chanika mabegani. Yaani wewe umeibeba Chanika mabegani ndio unaiwakilisha.
Chanika finest.
Oh yeah?
Yeah.
I like that. The confidence it's giving.
Yeah. Yeah.
So niambie Form 7. Utakuwa comfortable kutaja umri wako?
Yes.
Una miaka mingapi?
Mimi na miaka 19.
19.
Yeah.
Wow, ulikuwa mtu mzima mwaka jana tu hapo. Mwaka jana ndio ukaanza mishemishe za muziki au ulianza before?
Yeah. Mziki nilianza muda. Yeah.
Ukiwa na umri gani kama unakumbuka?
Mziki, kumbukumbu za umri wangu ulianza mziki, sikumbuki, lakini ni muda nilikuwa mdogo sana.
Ukumbuki ila ukiwa kichali chali. Ulikuwa unamtazama nani sana?
Kipindi kile, yani kwa kusema kumtazama msanii hapana, kwa sababu kipindi kile, kwa sababu mimi nimetokea kuupenda mziki wa singeli kutoka sehemu tupokulia, nilikuwa naangalia sana na mambo ya funga mtaa, mashindano nini nilikuwa naangalia sana. Mabraza kibao nilikuwa napenda namna walivyokuwa wanafanya. Na mtu ukiwa na kipaji unajijua tu.
Okay. Automatically.
Yeah, nilikuwa napenda sana kuimba, unakuta ni nyimbo nikiipenda naimba, ndo hivyo Mungu tu.
Oh yeah.
Yeah.
Na kule kwenu kuna msanii mwingine ambaye unamfahamu ambaye yuko kwenye game anatokea mitaa yenu kule?
Yeah, yupo na mnamfahamu. Na sasa hivi kidogo naona na yeye alitoka kule kule Chanika.
Nani? Anaitwa nani?
Brother Wizi MP.
Au yule rapa eh?
Wizi MP yule alitokea Chanika kule kule. Yeah, tulikaa naye.
Okay. Okay. Nilikuwa naona baadhi ya comments huko mtandaoni TikTok, Instagram.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu wanasema wewe ndo last born wa taifa, kuna wengine wanakufananisha na Paten.
Yeah.
Mmewahi kukutana na Paten?
Paten ni rafiki yangu, ni mshikaji wangu kabisa toka utotoni. Yeah,
Mmekuwa wote kwenye kutafuta nafasi kwenye muziki?
tulikutana, tumekuwa wote, ni mshikaji wangu.
Huko ma studio?
Mashindano afunga mtaa nini.
Sasa Paten wa Kimara, wewe wa Chanika, mlikuwa mna combine mitaa?
Nilikutana. Yani kukutana kwa hivyo ndo nakwambia ule msemo milima ikutani binadamu hakutani, yani sio uongo kwa sababu mimi nilikuwa natoka Chanika nafuata mashindano Mbagala za Kiemu.
Binadamu tunu. Kweli.
Natoka nyumbani saa 10 nawahi pale saa 12.
Ndo mnakutana na kina Paten.
Kwa katika mizunguko unakuta natoka Chanika naenda Mabibo. Natoka Chanika naenda Kimara, yani kitu cha kawaida sana.
Sijui ushanipa.
Kwa huko kwenye hayo mashindano ndo mkakutana na Pattern.
Ya ndo tumekutana huko na tumefahamiana huko, tukabadilishana namba kama mwanangu mpaka leo.
Okay. Mpaka leo. Ni mwaka wangapi kama unakumbuka?
Huu unapelekea huu mwaka wa pili kama na nusu au wa tatu hivi, kitu kama hiko.
Kitambo kumbe.
Ya, kabla hajatoboa.
So unavyoona hizi comments kwamba wanakufananisha na Pattern, kwako unaichukuliaje?
Ya. Nachukulia kawaida kwa sababu huo ni mtazamo wa mashabiki wanavyoona wao, na hisi ndio hivyo hivyo wanavyoona wao.
Baada ya mashabiki kuandika hivi, mmewahi kukutana na mshikaji wako?
Hapana, mawasiliano tu.
Anazungumza nini yeye?
Hajawahi kulizungumzia hili swala.
Oh yeah.
Ya.
Lakini wewe ukikuta wanakufananisha naye you feel okay.
Sawa.
Haina shida.
Haina shida.
Wewe unaona unyama na mimi ndo naingia town hivi.
Kawaida.
Kawaida.
Ya.
Okay, kuna kipindi ambacho Pattern alikuwa anapitia situation mtandaoni.
Ya.
Alienda kwenye interview akamuuliza maswali fulani, alafu kama reaction yake ikafanya kama Watanzania wasema, ah, mbona kama anaonewa na nini. Wewe pia umri wako ni kama yeye tu.
Ya.
Baada ya kuona ile interview ulijifunza nini?
Nilijifunza kitu. Nilijifunza kitu kutoka mtu ukishaona kwamba kajibu hiki watu hawajapenda au labda nilihujapenda, wewe huwezi ukarudia makosa sababu si wote binadamu.
Kwamba
Sijui ushanipata.
Yeah, sahi.
Yaani unakuta mtu yani hata kama hajategemea kujibu kitu kile, lakini inatokea tu. Kwa hapo hapo unajifunza, kumbe nikifanya hiki kitu kibaya mtu fulani atachukia. Kwa hapo hapo yani wewe mwenyewe unanili usirudie makosa.
Sahi.
Sawa.
Mi naonaga wanasema ustaa ni mzigo wa mwiba, yani kuubeba unaumiza kweli kweli.
Yeah.
Hasa naona kama wewe una miaka 19.
Yeah.
Ina maana kama mtaa ukikupokea ni maisha yako yote utaishi kistaa.
Yeah. Yeah.
Upo tayari kuishi maisha hayo?
Nipo tayari.
Unazijua changamoto za kuwa star?
Changamoto baadhi nazijua, baadhi nazijua, zingine sizijui.
Kama zipi ambazo wewe unazitambua kwamba hii ni changamoto ya kuwa star?
Kwanza ukiwa star kuna maisha inabidi usiishi. Yaani kama hivi uwe maisha ya kawaida wengi kama unavyoishi na watu wengine, ukiwa star kuna maisha inabidi usiishi.
Wewe unatembea usiku tu kama zombie.
Na hata usiku wenyewe nategemea. Sababu hapo mtu ndo ushakuwa maarufu sasa star, useme utembee mchana tu ukatize tu hapo, noma. Hatari.
Kwa kuna namna na wewe maisha yako yamebadilika tayari?
Namshukuru Mungu kidogo kuna namna naelekea huko, ila bado sijafika.
Bado hujaanza kuona kama ustaa ni mzigo kwako?
Bado sijaanza kuona.
Na una uhitaji huo mzigo kwa sasa?
Na uhitaji sana, na uhitaji sana, na utafuta sana.
Huo mzigo.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Nimeona uko na Badiloso.
Yeah.
Mitandao yako unaongoza wewe mwenyewe au yeye?
Mitandao yangu naongoza mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe. Nataka tuzungumze namna ambavyo una handle hisia za mashabiki.
Yeah.
Unajua mashabiki wengine wanakuja wanapenda muziki wako, mwingine anapenda tu confidence yako, unamuinspire kitu.
Yeah.
Mwingine pengine anataka kulaghai tu. Wao wakija DM hasa wanakuambia nini?
Asa DM yani kwa sasa hivi. Yani hapo sijui hata nisemeje yani. Watu waingie tu kwenye account wapekue wenyewe, nadhani watajionea.
Wakija kukutumia message kwa mfano Instagram, uko DM sana wanakuambia nini?
Yeah. Yeah. Kwenye DM, nimefananisha DM na comment.
Ah, okay.
Yeah, nilijichanganya hapo ngafikiri comment.
Sorry.
DM zipo nyingi. Yeah, na kuna watu wanakufuata kwa serious na kuna watu wengine wanakufuata miuzi. Wewe mwenyewe vitu hivyo unavijua, vipo vingi.
Nakuelewa ndugu yangu. Ndio maana nimekuuliza mzigo wa ustaa ndugu yangu unaubeba?
Yeah. Yani mi kuwajibu na wajibugi. Yes.
Huwa unajibu DM?
DM sana sana, yani naangalia na DM mwenyewe sababu unakuta mtu anakufuata mwingine meusho tu. Mimi sinaga zile za kumvimbia mtu kwa sababu maisha sio ya kumvimbia mtu. Siwezi yani kwa sababu mimi sijafika bado. Ya unakuta mtu hamna sivimbi, sasa unavimbaje?
Ukifika ndo utavimba.
Yaani hao unawavimbia ndo support yenyewe unajua. Yani hao, yani wa Tanzania ni hao wanaotuzunguka, hiyo ndo support yenyewe.
Sahi.
Kwa hiyo mtu huwezi ukamvimbia sababu mtu mwingine akufuata, bwana naomba connection fulani fulani, naona ndugu, huwezi ukamkazia mtu nini fresh. Mtu mwingine akufuata DM anataka kitu fulani, bwana show sijui nini, huwezi ukapotezea ile nanili, wewe unaongea naye vizuri, bwana mimi na usimamizi nipo chini ya fulani, namba zake hizo hapo, mko ongea naye, basi unakuwa ushamaliza kazi yako na recover hivyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Wadada wanapenda sana kusumbua watoto wa kiume.
Hapana, hapo mimi nakuaga bado kwa sababu bado mambo yangu bado haruhusu hiyo.
Eti nakuaga ba. Ah, okay, I like that.
Bado. Yeah.
Lakini wewe kwako inaweza ikawa bado wao wakawa wanalazimishia.
Mimi kwa sasa hivi bado.
Hawakufuate.
Wananifuata sema ndo hivyo yani sina nilio.
Wanaokufuata ukipita kwenye akaunti zao ni watu wazima au ni wadogo wenzako?
Yani kila rika tuseme.
Kila rika. Watu wabaya jamani. Wanataka kukuharibia future mtoto wa watu.
Zipo hizo vitu.
Serious, serious guys. Mmeshaanza kusumbua mtoto wa watu hata mwaka hana kwenye umaarufu wake. Ah, msimfanyie hivyo. But anyway, ushajipanga namna ya kudhibitiana nao mkikaa na management, huwa mnazungumza pia upande huo au ni biashara tu?
Yeah. Upande wa
Huo kwamba watu wakikufuata hii unaihandle hivi.
yeah, kashae kuzungumza meneja. Kashae kuzungumza na nafuata maelekezo yake kutoka endo kila kitu.
Oh yeah.
Yeah.
I like that.
Yeah.
Kuwa na mentality hiyo hiyo itakusaidia sana kwa sababu umaarufu ukikupumbaza itakuwa mbaya sana.
Yeah. Kabisa.
Niambie, nimeona post yako bana.
Yeah.
Wewe ulipewa Outlander na Asma.
Yes, alinipa.
Imekuwaje? Wewe ukaribu wako na Asma uko vipi?
Sina ukaribu naye sana kwa kusema labda ukaribu yangu sana. Hiyo siku ilikuwa ni siku fulani hivi. Yaani Asma, Madam Asma aliwasiliana na meneja yangu. Meneja international manager Badloso aliwasiliana naye akamwalika
Badilos. Akamwalika nyumbani.
nyumbani kwake. Waende wakaangalie mpira, kukula nini kila kitu fresh. Akaniambia njoo na msanii wako fresh. Na siku hiyo hiyo sisi tulikuwa na interview kama mbili hivi. Yeah, tushafika pale meneja aliwasiliana naye fresh, tukakaa, tumefika pale tumekaa, ameongea nini, tulipomaliza yale mambo akauliza mnaenda wapi? Sisi tukamwambia tuna interview. Yeah, akasema mnaenda na usafiri gani? Meneja akamjibu hapa tuna request. Akasema hapana, hamwezi mka request.
Wow, that's nice.
Yeah, akampa meneja funguo, akasema siku ya leo nyie fanyeni mizunguko yenu yote mnaijua nyie, gari ipo yeah, fanyeni mizunguko yenu yote.
Gari iko full oil.
Mkimaliza tutaregesha gari saa. Yani, nimetokea kumrespect sana ule madam.
Oh yeah, I like that.
Nimetokea unajua watu wachache sana wenye roho hiyo, mtu anaweza kufanya vitu hivyo.
Before ulikuwa unamzingatia labda ni mtu ambaye pengine anaweza kuwa fan wangu.
Hapana. Hapana.
Imekuja kama surprise kwamba
Yani surprise, yani mtu unaweza unavomuona au unavomfikiria ni tofauti yani. Yani mtu
Alipokaa na wewe alikwambia kwamba nakufuatilia, mimi ni shabiki yako?
aliongea vitu vingi sana. Aliongea na ni respect yani, madam namkubali sana yani, hata kama ananisikia yani nampenda sana, namkubali sana ni dada Asma.
Mwambie anakutazama. Dada Asma Jamila.
Kutoka na roho yake aliyoionyesha nda.
Mlikutana na Mama Chanja pia nyumbani kwa Asma au hakuwepo siku hiyo?
Hapana kuwepo siku hiyo.
Ah, okay.
Yeah.
So, form 7.
Yeah.
Mambo ya collabo. Tusema Asma tunaweza tukamtumia kama video vixen pia. Anyways, me I'm just saying bana, so lazima umtumie.
Yeah.
Mambo ya collabo ndo kama hivyo, una mahusiano mazuri na wasanii wengine, Paten au wengine.
Yeah.
Maana kama ulijuana na Paten kipindi hicho cha nyuma, I'm sure hata Sergeant ni mshikaji wako pia.
Wote.
Mambo ya collabo yakoje?
Mambo ya collabo kuhusu kina Paten, kina Sergeant.
Au wowote hata wasanii wengine ambao wanafanya vizuri.
Sijafanya bado collabo.
Bado hujafanya collabo.
Yeah.
Ni ngoma yako hii ya kwako.
Yeah.
Hakuna hata collabo ambazo mmeanza mazungumzo?
Bado.
Bado.
Hayo yote anafahamu meneja kwa sababu nyingine sana, kwa sababu hata bio yangu pale yapo maelekezo yote ya meneja, kwa moja kwa moja namfuata meneja.
Kwa hiyo collabo pia ni manager ndo anakuambia sasa hivi tuna project.
Yeah, yani ndo kila kitu anajua. Yeah, yani mpaka niambie.
Oh, okay. Sasa if you don't mind, bila beat utaweza kunipa kapela?
Yeah. Vyovyote sababu mimi ni artist.
Uwanja ni wako.
Yeah.
Tuende.
Sadari nipe msumari, pepa na kari, niwashe kitu niweze kukupa story. Nipe msumari, pepa na kari, niwashe nduki niweze. Yule mchumba jana Nirokuja naye kachukua vitu viwili halafu nkaondokana. Leo nimemkutana bwana geto yupo naye, halafu uchi wa mnyama kachanganya mamae. Hivi kweli alinipenda maarifa taji, na siamini mimi macho yangu mbele nachokiona. Geto rangu na bado akaingiza bwana. Mungu Baba nisamehe nachoenda kukifanya. Nilimpenda so uongo, ila yeye ndo utumbo sadari. Nipe msumari pepa na kali nende kampe kipondo.
Oh yeah. Nyingine?
Ya, nyingine nakwambia. Sina ufagio, ufagio, ufagirie nani? Wewe akikuita baby mweza kwa nani tani? Kwako akija usiku, kwangu mchana. Mpira pasi mimi nawe twapokezana, usirete mambo ya bifu. Tukapigana, muulize mwenyewe ni nani anayempenda sana. So siri amenona, kitani wanamjua. Si unaona kapika na paku, nyumba kaijaza mborea, muni na mwaga maua, kitaka pipya kijiti, si mnyimi nampatia, inauzwa shilingi we nini? Kataka pipya kijiti vipya sipate tu, wakati bei rahisi ni ya chini sio ya juu. Kitandani kidege zunguruka, ukitaka inama inuka, simama binuka wewe kwenye basi la mapenzi kapanda jashuka, dereva nongeza gia na chuma kinasonga mbele. Nakupenda mpenzi wangu, nakupenda usiniache mama wewe, nakupenda mpenzi wangu. Yeah.
Hiyo nakupenda mpenzi wangu. Sina PATEN nimewahi sikia huo wote wa singeli mnaimba hiyo.
Hapana, PATEN aliimba yani tofauti.
Ah, nakupenda we danga langu.
PATEN alisema nakupenda we danga langu, nakupenda, na hakuwa kupiga melody kama ya akaimba tofauti.
Ah, okay. Okay. Waambie mashabiki zako chochote ambacho ungependa kushare.
Mashabiki zangu kwa ujumla na wasiokuwa mashabiki zangu na wanaonifuatilia, kiufupi mimi nataka support zenu wa Tanzania. Naombeni mnisapoti niwe kama wenzangu. Naombeni yani mnisapoti kwa sababu support yenu ndo kila kitu. Nyinyi ndo kila kitu kwangu, naombeni mnisapoti. Mimi bado najitafuta, bado sijafika lengo langu nalolipata na ulitaka mimi bado sijafika, naombeni mnisapoti. Nitashukuru sana.
Mama anasemaje?
Kwa upande huo mi mama yangu Mungu kampenda zaidi, katangulia.
Na baba pia?
Hapana, baba yupo.
Baba yupo. Anajivunia wewe, right?
Yeah.
Okay. Rest in peace, mom.
Yeah.
Naamini hata yeye aliko anajivunia, right?
Amen, amen.
Banchukua hizi hapa. Kila la heri.
Yes.
I hope umeenjoy pia, yeah?
Yeah, nimeenjoy.
Bana, huyu anaitwa Standard 7.
Form 7.
Form 7.
Yeah.
Unajua hizi form na standard zinanichanganya.
Yeah.
Huyu kapitiliza kidato yani.
Yeah.
Kwamba uwezo wake ni mkubwa. Anyways, I hope umeenjoy. Na naamini kuna vitu viwili vitatu ambavyo ulikuwa uvijui, umevijua. I hope umejifunza kitu kupitia mwanangu hapa, kwa sababu unajua kuna siku atakaa hapa atatema madini mengine alafu utaenjoy zaidi. Mimi naitwa Sarafina Jerry, behind the camera ni Juma Koba, KB Pixel, and kwa niaba ya Badi Loso International Manager, this is how we do.